Karibu katika sehemu ya 13 na fainali ya movie yetu nzuri sana ambayo tulikwenda kuitazama kuanzia sehemu ya kwanza mpaka hapa tunapofikia ukomo. Nikukumbushe tu kwamba kama bado hujatazama sehemu ya 12 basi unaweza kugusa hicho kipop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako, na kama bado hujavitazama vipande vya nyuma basi utaendelea kugusa kwa mtiririko huo mpaka utakapoifikia sehemu ya kwanza. Siku ya leo Mwamba Somoni aliamua kufanya mazoezi ya nguvu kweli kweli, kwani ana shughuli nzito mbele yake kuhakikisha kwamba anakwenda kuwakomboa wote wazazi wake waliokuwa wamenaswa na yule shetani. Sasa wakati anaendelea kufanya mazoezi haya, bibi Ana akawa ametimba katika maeneo haya na lengo lake ni kuweza kumhudumia Mwamba kutokana na ile jeraha aliweza kulipata siku ya jana. Lakini akaanza kumpa siri Somoni akimwambia kwamba haikuwa rahisi kwa yeye peke yake kuweza kumshinda shetani level 3 kwa maana ya He. Sasa aliweza kumshinda ni kwa sababu familia yake iliweza kujitokeza katika namna ya maono na ndio aliweza kumpatia nguvu na ndio maana aliweza kupambana na He na kumshinda. Wakati wanaendelea kupiga stori hizo, Mwamba Motaki akawa ameingia na kuweza kuingilia mazungumzo yao, lakini alipoweza kuingia Motaki aliweza kushtukia kana kwamba hao wawili ni kama walikuwa na date hivi. Bibi Ana akaanza kuogopa ogopa na kuona aibu. Mwisho wa siku akawa ametoka katika chumba hicho. Upande wa pili, mwanamama Meyo hali yake ilikuwa si nzuri, japokuwa alikuwa akiwafariji wenzake na kuambia kwamba hali yake ni njema tu na wala hofu juu yake. Sasa hakuwa na lolote la kuweza kufanya kwani hawana uwezo wa kumtibia mtu. Mwamba Somoni akawa anatoka katika eneo hilo, lakini ghafla akawa amevamiwa na watu wawili na hakuwa mtu mwingine bali alikuwa ni yule rafiki yake anayefahamika kama Ming pamoja na bibi Julia, ambao walishangazwa sana na kuona tukio la Mwamba alipokuwa ameweza kuruka juu pindi alipokuwa anamuokoa mtoto. Wakasema kwamba na sisi wenyewe tunatamani kuwa masuperhero kama wewe. Je, tunawezekana tukawa wasaidizi wako? Kabla hata hajajibu kitu chochote kile, ghafla akawa amehisi uwepo wa shetani ambaye ni level 2 alikuwa akitembea katika mitaa. Akawapigia simu wenzake na haraka sana akawa ametimba eneo la tukio. Ukweli ni kwamba kuna shetani wa level 2 alikuwa anamfuatilia mdada mmoja ambaye alikuwa anakula pipi na lengo lake ni kumnyonya roho yake. Huyu mwanaume anafahamika kama Jang Ho, akawa anamwambia huyu mwanadada kwamba mimi ni mwinda mashetani na nimekuja kukuwinda. Basi ghafla yule mwanadada akageuka na kuanza kumshambulia Mwamba. Dakika hizo hizo Mwamba Somoni akawa ametimba eneo hilo na kuweza kumsaidia huyu jamaa anayefahamika kama Jang Ho. Sasa ukweli ni kwamba Jang Ho bana ni mwinda mashetani, lakini yeye huyu jamaa kazi yake kubwa ni kuwaburudisha watu katika majukwaa na amejificha kabisa kwamba ana uwezo huo wa kuweza kuwawinda mashetani, lakini kazi zake huwa anazifanyaga yeye kama yeye. Sasa siku ya leo bana akawa amekutana na huyu mdhamini mkuu wa hao winda mashetani na akawa anamwambia kwamba naomba unidhamini na mimi pia katika kazi zangu za music, natamani sana kufika mbali. Lakini mwinda mashetani akasema kwamba kuna bonge la shetani ambalo linatusumbua kwa sasa hivi na tunahitaji uwepo wako nawe pia uweze kuungana na sisi ili tuweze kumshinda shetani huo. Ukweli ni kwamba Jang Ho uwezo wake unafanania sana na huo uwezo wa Meyo, uwezo wa kuweza kumtibia mtu kwa nguvu zaidi. Sasa ikabidi kutimba moja kwa moja mpaka kwa Meyo na hapa akaanza kumtibia, lakini japokuwa alikuwa akitumia nguvu sana kumfanyia matibabu, pia hali yake ikazidi kuwa mbaya, kwani aliweza kutoka na damu puani. Lakini mwisho wa siku alifanikiwa kumtibia Meyo na Meyo akarudi katika hali yake ya kawaida kabisa. Akamwandalia supu na kila kitu na akimwambia kwamba nakushukuru sana kutokea mbali kuja kuweza kunisaidia, nashukuru sana Jang Ho. Lakini Jang Ho akamwambia kwamba nimeweza kutimiza kile ambacho nilikuwa nimekuahidi kwamba kila wakati nitahakikisha kwamba afya yako inaendelea vizuri. Sasa inaonekana kwamba Meyo na huyu mzee wanafahamiana vizuri kabisa. Lakini Jang Ho akamkumbusha Meyo kwa kumwambia kwamba kwa sasa hivi hatakiwi kupambana na mashetani kabisa, anatakiwa apumzike na aache wenzake waendelee kupambana. Lakini Meyo akasema kwamba lazima nipambane mpaka hatua yangu ya mwisho. Kesho yake mapema na alfajiri, Mwamba Somoni akiwa anatoka nyumbani kwake akagundua kwamba yule mtoto wa Mea alikuwa nje ya nyumba na alilala hapo hapo akitetemeka kwa baridi. Akamchukua huyo mtoto wa Mea na moja kwa moja akampeleka katika eneo la mgahawa ambao huku wao wawinda mashetani wanakutana. Lakini ajabu ni kwamba akashangazwa kuona kwamba eti Jang Ho anatambulishwa kuwa mwinda mashetani mpya katika kundi lao. Akakumbuka namna gani Jang Ho aliweza kushambuliwa na yule mwanadada, akahisi kabisa kwamba huenda Jang Ho anaweza kawa ni dhaifu. Wakiwa kwenye gari akamweleza kabisa wazi Jang Ho na kumwambia kwamba mbona unaonekana wewe ni mdhaifu sana na uweze kupigana. Lakini Jang Ho akamwambia kwamba nilikuwa nimesafiri umbali mrefu sana kutokea Singapore mpaka hapa Korea, ni safari ndefu, kwa hiyo hata hivyo nilikuwa nimechoka, nilikuwa ni rahisi zaidi kushambuliwa. Safari yao nzima ilikuwa ni kuelekea huku kwa Mea. Walipofika siku ya leo akakuta Mea ameshaweza kupoteza maisha. Sasa ajabu ni kwamba ile roho ya kishetani iliyokuwa ndani ya Mea iko wapi? Bibi Ana ikabidi kumshika Mea ili aweze kupata kumbukumbu zake za hivi karibuni. Katika kupeleleza akagundua kwamba Mea aliweza kuuliwa, lakini baada ya kuuliwa ni kwamba roho yake ile ya kishetani iliweza kuhama na kuhamia kwa mtoto wao. Kumbe bana, walichokifanya wamekosea kweli kweli. Nyuma yao wamemwacha shetani ambaye ameingia katika umbile la mtoto wa Mea, na wao wenyewe wameweza kumkaribisha mpaka katika eneo lile la mgahawa na wamemwacha kule wakiwa wamemfunikia kabisa, tena kwa kumjali kabisa. Lakini Motaki akashtuka na kusema kwamba hapa huyu shetani hajamuua kabisa Mea, ila alichokifanya amebadilisha mwili, kachukua mwili wa mtoto wa Mea ameondoka, lakini Mea yuko hapa bado yuko hapa. Kwa akaamuru Mwamba Somoni na Ana waende kule katika eneo la mgahawa kwenda kukabiliana na yule mtoto wa Mea. Pindi atakapokuwa amedundwa kisawasawa kule, basi atakuwa na hama kurudi tena katika mwili huu, na atakapokuwa anarudi katika mwili huu wao, kwa sababu atakuwa hapa yeye pamoja na Jang wataweza kumkabili huku kwa aliko na wataweza kumshinda kabisa. Meyoke akiwa hajui chochote kile kinachoendelea, yuko busy kabisa kumwandalia mtoto wa Mea msosi, asijue kwamba anamwandalia bonge la shetani. Dakika hizo hizo mtoto wa Mea akageuka na kuwa bonge la shetani, na hapa akaanza kufanya mashambulizi kwa mwanamama. Kabla hata mwanamama hajashtuka na kuanza kufanya mawasiliano yake akawa amevunjwa. Wakati huo Mwamba Somoni akawa ametimba katika eneo hilo na kuanza kufanya mapigano makubwa kweli kweli, na kweli kabisa akaweza kumshinda mtoto wa Mea. Kisha baada ya hapo akawa ameitoa ile roho ya mtoto wa Mea, na hapa ilipoweza kutoka tu ikaanza kukimbia kuelekea kule katika mwili wa Mea, kama vile vile Motaki alivyokuwa ametabiri kwamba hii roho ya Chansing lazima itarudi katika mwili wa Mea, na ni kweli kabisa ikawa inarejea. Kabla ya kutaka kuikabili, ghafla ile roho ikawa imewazidi Nguvu. Na kwa bahati mbaya, kwa sababu wao wako wawili tu, teritori zao hazikutosha kabisa kuweza kupambana na ushetani. Wakaambiana kwamba wakimbie eneo hilo, kwani ni hatari zaidi kwao, kwa sababu wako wachache na teritori zao hazitoshelezi kuweza kumshinda huyu Chansing. Lakini wakawa wamechelewa sana. Jang Kyu akaweza kushambuliwa vibaya mno na mwisho wa siku akawa anapoteza maisha. Roho yake ikawa imetoka na inatafuta mwili wa kuweza kuingia ili iweze kuendelea kufanya kazi. Baada ya kuzunguka kwa muda mrefu, roho yake ikawa imeingia katika mwili wa Mwamba Somon. Akawa na nguvu zaidi mpaka macho yake yakabadilika rangi na kuwa ya blue. Hasa mpaka huku kuzimu akaanza kujishangaa ni kwa nini kila roho ambayo inatoka ya mwili wa mashetani inaingia kwa Mwamba Somon. Hapo akaanza kugundua kwamba Somon ana upekee wa kipekee sana ambao unasababisha roho zote za winda mashetani kuingia katika mwili wake na zinafanya kazi kwa ubora zaidi pindi zinapokuwa ndani ya mwili wa Mwamba Somon. Mwamba Motak kwa siku chache tu alizokuwa na Jang Woo akajisikia vibaya kweli kweli kuweza kumpoteza. Kila sehemu ikawa ni huzuni kabisa, mpaka yule mdhamini wa hili kundi la winda mashetani naye alikuwa akihuzunika kweli kweli, akishare mazuri yote alikuwa akiyajua kutokea kwa Jang Woo. Baada ya Mwamba Somon kurejea tena katika lile eneo la mgahawa, hapa akaanza kumtibia yule mtoto wa mmea na kumrudisha kila kitu ambacho hakikuwepo kabla na kumfuta zile kumbukumbu zote za mateso ambazo alikuwa akizipitia kutoka kwa baba yake. Sasa hivi anataka mtoto huyu awe na kumbukumbu za wakati huu tu ambazo hazina ukashabiano na zile kumbukumbu za zamani. Mwamba Somon hakutaka kabisa ya kuwa aendelee kuishi katika mazingira haya, akawa amemchukua na kumpeleka mpaka kule kwa babu yake, na hapa kaomba kwamba aweze kulelewa kama ambavyo ameweza kulelewa yeye. Mtoto wa meya akiwa amini kabisa Mwamba alikuwa akimfanyia vibaya mtu alikuwa akimuonea, leo anaweza kumstiri na kumwokoa katika kifo. Mwamba akashukuru sana kwa wema na ukarimu wa Mwamba Somon na akamwambia kwamba nakushukuru kwa namna ambavyo umeweza kunistiri, lakini jamaa akawa anaondoka kwenda kujitafuta mwenyewe, hataki kabisa kuwa mzigo kwa hao wazee. Lakini bahati nzuri wakati anaendelea kutoka, Mwamba Ming yule rafiki yake na Somon akawa anapita katika mitaa hiyo na akamwambia kwamba katika nyumba yetu kuna nafasi kubwa sana, mimi kama na wewe tunaweza tukaishi kama vijana pale na tutafurahia kweli kweli, na wazazi wangu bado ni vijana na wana uwezo mzuri kifedha. Upande wa pili tunaonyesha Mwamba Somon akiwa ametimba katika jumba fulani hivi, na katika jumba hili alikuwa akilitazama kwa mbali. Kumbukumbu zinamrudisha ni kwamba siku ya jana wakati amemchukua Yaku yule mtoto wa Mea, alikuwa akimpitisha katika gari. Kwa bahati mbaya sana ndani ya gari wakagundua kwamba alikuwa anawaendesha alikuwa ni shetani na hakuwa mtu mwingine bali ni Chansing. Akamwambia Somon kwamba anahitaji siku ya kesho tuweze kukutana na tutakuwa na jambo letu muhimu zaidi, naomba ufanye hivyo. Sasa akawa anaelezea timu hii ya watu ambao wawinda mashetani na kuambia kwamba siku ya jana nimeweza kukutana na Chansing na kuna baadhi ya maelekezo amenipa kwamba ni sehemu ipi tunaweza tukakutana. Kundi hili la wawinda mashetani wakawa wamefurahi kweli kweli kuona kwamba Somon ameweza kukua, kwani siku hizi haendeshwi na mihisia. Ingekuwa kipindi cha zamani angeanza kupambana wakati huo, lakini amekuwa ni msalabu na amefanya maamuzi kwa hekima nyingi. Wote wakiwa wanajua kabisa wazi kwamba Chansing atakuwa amejipanga vibaya mno kuhakikisha kwamba anakwenda kuwakabili. Basi ikabidi kupiga picha ya pamoja wakiamini kwamba kuna uwezekano wataweza kuwapoteza wenzao. Wakatimba katika eneo la tukio wakiwa mtu nne, na siku ya leo wanakwenda kuwasha moto. Bwana we, Chansing kajipanga, hataki kukubali, na wao pia wamejipanga, hawataki kukubali. Kila mmoja na msongo na wenzake. Movie inaanza tu bana, kilitembea kichapo kizito ambacho hawajawahi kukiona kabla, Chansing akiwa anakitembeza. Watu walipigwa kweli kweli, na mtu wa kwanza kupigwa vibaya mno alipigwa Mwamba Somoni mpaka akavunjwa mguu. Motak na bibi Hana akawa wametaifishwa wote, hali zao ni mbaya kweli kweli, wakawa wamenyanyuliwa juu, hali zikiwa zimetindikiwa kabisa. Sasa hapa Mwamba Somoni akawa anakumbuka kwamba Motak amewahi kumwambia kuwa tunapopitia wakati mgumu ni vyema ukajitoa mwanga na kuweza kumteketeza kabisa shetani. Mwamba Somoni akajitoa mwanga, akapandisha hasira kweli kweli. Mwisho wa siku mpaka mawe yakaanza kunyunyuka upande wa nyuma. Hapa Mea akagundua kwamba hana uwezo wa kupigana na Mwamba, akamwamuru jamaa kwamba wasipigane, lakini kuna mambo anataka kumweleza. Lakini Mwamba Somoni hakujali kabisa jambo hilo, akaanza kumshambulia kwa mawe mazito, piga kweli kweli, na mwisho wa siku kabla ya kutaka kummalizia akawa anacheka na kumwambia kuwa unataka kunimaliza mimi, hujui kwamba utakwenda kuwamaliza na wazazi wako? Tena akamwambia kwamba wazazi wako nimeweza kuwateka, kwa maana ya babu pamoja na bibi yako wako katika gari, na sio muda mrefu sana pindi utakapokuwa unaniua mimi, kuna lile traki kubwa sana itakwenda kuwagonga na kuwapoteza maisha yao. Kweli kabisa, wakati huo lile traki likawa linalisogelea lile gari ambalo lilikuwa limebeba babu yake na bibi yake, na akampa chaguo kwamba je, unataka kuwasaidia wazazi wako walioko ndani yangu ama unataka kuwasaidia hao babu zako na bibi yako ambao wanaishi katika dunia hii? Wakati huo bibi Ana, Motak pamoja na yule mdhamini wa kikundi hiki cha winda mashetani wakawa wametimba eneo la tukio, na hapa wanataka kulizuia lile gari ambalo lilikuwa linakwenda kugonga gari ambayo ilikuwa inaenda kuligonga lile gari ambalo ndani yake limewapakia bibi yake pamoja na babu yake Mwamba Somon. Basi nguvu zao hazikuweza kutosheleza kuweza kulizuia gari hili. Wakati huu ilikuwa ni tofauti kabisa, kwani Somon hakutaka kabisa kuwa mtoto wa kudanganywa na pipi. Akaendelea kumkaba Mwamba mpaka wazazi wake waweze kutoka. Lakini hizi roho za kishetani zikaanza kujibadilisha sura na kuwa katika sura ya mama yake na kumwambia kuwa tuache bana, nenda ukawasaidia babu yako, kitu ambacho kikaa kama vile ni mtego. Lakini bado Meyokea akazidi kumwambia Somon kwamba endelea kupambana, usikubali kuingia katika michezo. Basi Mwamba akaendelea kupambana tu na kuziamuru roho hizi ziweze kutoka. Ghafla bin vu, dakika za mwishoni sana, mambo yote yakawa yametulia. Zile roho zote zilizokuwa zimemezwa na mashetani zikawa zimeweza kutoweka. Hapa Mwamba anaamkia katika ule ulimwengu wa mizimu, na hapa yule mwanamke akawa anamsifu na kumwambia kwamba umemaliza kazi yote uliokuwa umetumwa katika dunia kuweza kuitimiza. Na pia akamwambia kwamba wazazi wako wote wawili wako sawa, pia babu yako pamoja na bibi yako wote wako salama kabisa.
Kule duniani. Ghafla Chansing akawa amejitokeza. Kumbuka kwamba roho yake ni chafu na alikuwa ni shetani kule duniani. Basi bibi huyu akawa amefungua mlango ambao unampeleka jehanamu, akamsukumizia Chansing katika eneo la jehanamu na huko akafungiwa milele akiungua. Roho zote zilizokuwa zimemezwa na mwamba Chansing zikawa zimeletwa katika eneo hili hapa katika ukurasa wa mizimu. Na hapa kitu cha kushangaza ni kwamba mwamba Somoni aliweza kuwashuhudia wazazi wake mbele ya macho yake kwa mara ya kwanza kabisa kutoka alipokuwa mdogo. Wazazi wake hawakuonesha kabisa kumtambua mwamba kwa sababu ni siku nyingi zimepita na yeye alikuwa ni mdogo zamani. Akajitokeza yule mwanamke na kuambia wazazi kwamba nyinyi mliweza kufa na mlimezwa ndani ya roho ya mwamba mmoja anafahamika kama Chansing, na ndiye alikuwa anawatumia katika nguvu zake ili kuweza kutimiza matendo yake ya kiovu. Wazazi wake walizidi kuhuzunika, lakini hawamtambui kabisa huyu mwamba Somoni, wakisema kwamba sisi hatumjui huyo mtu. Kabla tu ya kuelekea huko mbinguni ambako walikuwa wanaelekea, wakawa wameilisha kidogo, kwani mama yake na mwamba Somoni akawa amemkumbuka mwanae. Akashuka chini na hapa akibaki anashangaa. Mwamba Somoni akasema kwamba nimewasubiri kwa muda mrefu wazazi wangu. Watu wengi wananiambia kwamba mimi ni handsome kama baba yangu na wananiambia kwamba mimi ni mpole na mkarimu kama mama yangu. Mama akawa anacheka tu na kufurahia. Kufikia hapo tunakuwa tumefika mwisho kabisa tamthilia yetu nzuri ambayo tulikwenda kwanza kuanzia episode ya kwanza mpaka episode ya 13. Lakini kuna tamthilia nyingine ambayo inafuatia ambayo itakuwa fupi tu ikiwa na vipande viwili tu. Bwana, hii sio ya kukosa kwani inahusu kijiji fulani ambacho kilikuwa kimezungukwa na mto mmoja mkubwa sana. Sasa kitu ambacho walikuwa hawajui ni kwamba ndani ya mto ule kulikuwa kuna bonge la shetani, na shetani hilo kazi yake lilikuwa ni kuweza kutafuna maisha yao kimya kimya. Sasa katika hichi kijiji walikuwa hawajui ni nani ambaye anafanya hayo mauaji mpaka siku walipokuja kugundua kwamba kuna shetani katika mto, walikuwa wamechelewa sana, kwani shetani huyu alikuwa ameshajiimarisha sana na kuweza kufanya matukio makubwa sana ya mauaji. Ni nani atakayeibuka kidedea katika kumshinda shetani huyu aliyekuwa ndani ya mto? Kumbuka kwamba hii ni recap inayofuata baada ya hii. Mimi naitwa DJ Poa, asante sana kwa wote ambao mmekwisha kugusa alama ya kusubscribe na alama ya kengele. Tukutane katika episode ya kwanza tu inaenda kufuata baada ya hii.